Kina Issa mmekuwa mkiwa komenta kwenye vitu mbalimbali hapa mjini, lakini pia juzi tunaona tukio la Kidimbwi ambapo Chino Wanaman alikuwa amefanya event yake ya kusherehekea muziki wake na tukaona wasanii mbalimbali waliojitokeza kama kina Jux pamoja na kina Joh Makini, lakini wale ambao walimpika kufika pale kama Marioo hatukumuona pale, na ikawa imeleta vurugu nzito sana na maneno akawa ni mengi. Brother, wewe una experience sana na entertainment, umekuwa katika lebo mbalimbali ukiwa unazisupport, wewe unalizungumziaje hilo?
Roho mbaya. Roho mbaya. Na ndio waone sasa ya jinsi gani muziki ulivyo. Roho mbaya sio nzuri. Na ukiwa na roho mbaya hamna sehemu unafika. Nadhani wote waliomkataa Chino hawana chochote, yani hawana kitu cha kwanza roho mbaya. Ujue roho mbaya ianze kidogo una vyako. Unaanza roho mbaya rafiki yangu, hata akaunti yako milioni 100 hamna. Roho mbaya ianze kwa vizuri, una B 3. Unajua sasa hapa sasa naanza roho mbaya. Sasa walioanza roho mbaya wamewahi sana kuanza roho mbaya. Roho mbaya hivi vile. Roho mbaya sio nzuri na roho mbaya haifai kwa vijana. Lazima ujue kwenye maisha kila mtu ana pati yake na afanye jambo lake. Kwa muda Chino alocheza kwa Dogo na ufree alomfanyia kazi bure alofanya, Chino alipata ofa nyingi sana before akiwa pale. Dogo aligonga moyo konde, akawa yuko na mwana anamsupport. Leo hii kweli show moja inakutoa roho. Ah, blast. Chino wana man, Chino wana man. Ah!
Hatari.
Mi Dogo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Chino ni mtu ambaye ana roho safi, yeye hana shida.
Chino sio roho safi tu. Ni mtoto wa kimaskini, yeye type yetu sisi. 0 to 0. Ndio maana Chino sasa hivi nampambania aendelee kupambana. Yaani asivunjike moyo. Chino akianguka sisi hapa watu wa chini tutaumia sana. Sana kwa sababu ni mmoja wa watu ambao tunamsupport sana Dogo. Na tumefurahi sana kwa sababu tukiona kina Chino, tukiona kina Nyigu, tukiona kina Mose wanapambana wanapata riziki zao. Sisi tunafurahi sana. Sababu before walikuwa wanasarauliwa kwamba watu wa mauno, eleweki, mimi ni nguo. Kwa nikiona Chino anatoka, Mose anatoka, Nyigu anatoka, mimi nasikia raha. Kiukweli kabisa. Hasa wewe usikii raha, roho mbaya. Afu roho mbaya sio nzuri. Sure nakwambia. Yeah.
Sawa, hivi karibuni tumeona Issa amekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wake wa kimaisha. Nimeona pia baadhi ya interview ambayo umeifanya ukizungumzia pia kile ambacho kilishawahi kutokea kati yako na Alikiba ukisema umesamehe na nini yameisha. Ulikuwa pia na content fulani ambazo ulishawahi kuzizungumza kuhusu Diamond kwamba ni bora utangulie kufa wewe sio Diamond, kwamba yani Mungu bora akuchukue wewe sio Diamond. Kwenye mabadiliko haya bado utasimama na hiyo kauli yako au pia ni vitu ambavyo umebadilisha?
Diamond my brother, Diamond my boss, Diamond my family. Diamond ni mtu ambaye vitu alivyonifanyia siwezi kusahau. Diamond baada ya kunipa gari watu walichonga kwamba ile gari nimetoa hela yangu mfukoni. Kwa hiyo unanijua, unajua kidogo kidogo mama yake sio mnyonge, yani sio mnyonge sana, yani sio mnyonge. Yani mtonyo ninao. Kwa hiyo lakini sasa watu wasionijua ndio hivyo. Kwa sasa watu wasema Issa gari kanunua mwenyewe. Gari ya Diamond sijatoa hata shilingi 10. Lakini Diamond hakuishia hapo. Diamond alinipa uwanja. Na hizi huwa hapendi niseme sababu ilikuwa ni siri sana. Diamond akanunua tenki la lita 10,000. Na ili tenki mpaka leo ninavyoongea, ukipata bahati ya kuja Pugu pale kona, kuna watu wanachukua maji pale bure kabisa, na pesa anatoa Simba. Kwa hiyo ni sadaka ambayo inatoka kwa Diamond one way, inawafikia Watanzania wengi. Yale maji wengine wanasali, wengine wanaoga, wengine mkono mmoja wa vijana, kila mtu afanya mambo yake yale maji. Kwa yale maji ni maji ambayo ya baraka. Kwa Diamond anatoa maji bure ile kupitia mimi, sababu niliomba lile tenki, akanunua tenki cash, na akaniambia ndugu yangu Issa, nahitaji uniambie sadaka za madrasa, misikiti. Mwamba kweli anatoa hela. Na ndio maana Diamond kutaka kumuua Diamond uwezi, kwa sababu Diamond anasaidia sana. Kwa hiyo swala la Diamond mimi kufa naye, hilo liko pale pale. Swala la Diamond ni familia yangu, liko pale pale. Halibadiliki. Kwa hiyo usijichanganye kwa mtu Simba. Lakini mimi sasa hivi ni marketing manager wa kampuni ya Toto Chicago ambao nawasaidia Watanzania. Kwa sababu ili wasaidie Watanzania usiwe na upande. Ndio mfumo wangu ubadilika huo. Lakini mimi ni mwanafamilia wa WCB. Lakini sasa wasanii wote na support. Simba na Yanga zote nazipenda. Yaani nikisikia nasikia kelele huko nasikia raha. Nikisikia leo leo nasikia raha. Sababu hao wote ni Watanzania.
Mimi nasikia raha ukiwa niko na Simba, niko na Yanga, nasikia raha. Na watu mpira usiwachukue sana wakawa na uadui, chuki. Mpira ni sehemu ya furaha na sehemu ya kuenjoy nafsi kwa dakika 90. Baada ya hapo maisha yaendelee. Sasa mtu afikia hatua kwa sababu wewe ni Yanga au ni Simba, eti hamna ajira. Sasa huyo akale wapi? Ana watoto, ana mke. Ndio hivyo. Kwa hiyo mapenzi yetu ya muziki, ya mpira yasituchukue sana yakaharibu vitu vingine. Yeah.
Kwa mabadiliko yako hayo nataka nifahamu pia. Lile deni ambalo umekuwa ukimdai Harmonize umemsamehe? Kwa sababu tunamuona ISSA AZAM ambaye ni mpya sasa kiroho.
Mimi sasa hivi watu wote ambao nawadai mimi nimwasamehe. Na sina ugomvi wote na mtu yoyote. Watu wote nawasamehe na watu wote niliwakosea wanisamehe. Alhamdulillah, mimi nashukuru sana. Baraka zenu ndio zimenifikisha hapa leo hii kuwa na kibunda, kusukuma gari kwenda China na kurudi, ni neema zenu nyinyi wa Tanzania. Na hata tunaongea sasa hivi tuko kwenye vitu serious. Na usisubutu ukamchukua balozi ambaye hayuko serious. Hii ni maisha ya watu. Unaongelea masuala ya magari hapa, ni maisha ya watu. Huwezi kuleta masiara kwenye maisha ya watu. Bro, lazima kitu kiende. Haya ni maisha ya watu. Na ndio maana nasema nataka kusaidia watu. Na wasaidia watu kwa roho moja kabisa. Usete masiara kusaidia watu. Haya ni maisha ya watu, mimi naheshimu sana na nakubali sana. One love sana.
Issa Mchina.
China boy. Sababu nita Issa China boy. Kwa ile Azam kidogo nataka kipindi kule uwe. Baadaye pale napata tabu naandika China boy.
China boy.
China boy.
China kushakuwa nyumbani.
China boy. Mimi sasa hivi ni China boy bana. Yeah, China boy. Love you. Nashukuru sana bana. Nawapenda sana bana. Na Mungu awafanyie wepesi kwenye kazi zenu. Na nyie mpate riziki ambayo ni halali yenu. Na muwasaidie watu sana. Na nyinyi kama media mpendane sana. Kuna media mpya na ya zamani, mshirikiane. Mkishirikiana mnafika mbali sana.